Uongozi wa klabu ya Young Africans unahitaji kusajili mshambulizi kinara ambaye wanamtizama kama huenda akawa mbadala wa Fiston Kalala Mayele, hasa pale ambako anakuwa amepata injury kwa maana majeraha, ama amekuwa ameporomoka kiwango au ameshuka kiwango. Lengo wawe ni washambulizi ambao wanaendana kwenye ubora na hata namna sahihi ya matumizi ya nafasi. Sasa Young Africans wanataka mshambuliaji ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Heritier Makambo, ambaye kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani vinaeleza kwamba huenda akaachwa katika dirisha dogo la usajili. Na mpaka sasa taarifa kutokea pale nchini Ghana na nchini Tunisia zinaeleza kwamba tayari mshambuliaji raia wa Ghana Abraham Wayo amesaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya soka Young Africans kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu hiyo katika dirisha dogo ambalo linafunguliwa Disemba 15 ya mwaka wa 2022. Wayo of course anafahamika kuitumikia klabu ya Etoile du Sahel ya pale nchini Tunisia. By the way, hii ni timu ambayo iliwapa Young Africans mazingira ya mbinu pia za kukabiliana na watani zao kwa maana ya Club Africain, ambapo Young Africans aliweza kwenda kupata matokeo ya ushindi katika ardhi ya pale nchini Tunisia. Ni kijana ambaye amezaliwa Agasti 1 mwaka 2003, hadi hivi sasa ana umri wa miaka 19, ni raia wa Ghana, ana urefu wa mita 1 na of course na sentimita 75 ambao ni sawa na futi 5 na of course na inchi 4.7. Position ambayo anacheza right wings, anacheza left wings, lakini pia anaweza kucheza kama center forward, yani mshambuliaji wa kati. Ni mtu ambaye anahudumu kucheza katika nafasi ya winga wa pembeni kulia pamoja na kushoto, lakini pia anacheza kama winga wa kati. Amejiunga na klabu ya Etoile du Sahel Agasti 30 ya mwaka 2021 akitokea kunako klabu ya soka ya Liberty Prefer ya pale nchini Ghana. By the way, msimu wa mwaka 2019-20 na 2021-22 yupo katika klabu ya Etoile Sportive du Sahel ya Tunisia, na tunafahamu katika msimu huu akipambana pale nchini Tunisia. Thamani yake inatajwa kuwa ni zaidi ya euro 100,000, ambao ni zaidi ya takribani fedha halali za Kitanzania milioni 240. So hii ni current market value yake na highest value yake ni kiasi hicho ambacho inatajwa kumhusisha kijana huyu kutokea pale nchini Ghana. Ni mchezaji ambaye amecheza katika mashindano ya CAF Champions League, lakini pia amecheza kwenye michuano ya playoff pale nchini Tunisia, na ukitizama uwiano wa dakika ambazo amecheza ni almost dakika 3433 akiwa amefanikiwa kufunga mabao 27 katika uwiano wa matokeo ambayo yeye mwisho wa siku amekuwa akipambana kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano wa kufanikiwa kusogea mbali zaidi. So uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya kutoa kiasi hicho cha fedha kwa maana ya milioni 240 ili kuweza kuhakikisha wanaipata saini ya bwana mdogo huyu, na lengo ni kuja kuongeza nguvu zaidi katika mashindano ya kimataifa kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na uongozi wa klabu ya soka ya Etoile Sportive du Sahel wenyewe umekubaliana na kuweza kumwachia, na anatarajia kuja kujiunga na wananchi wenye hasira kali klabu ya Young Africans kutokea jiji la Dar es Salaam mapema mwezi wa kwanza mwaka huu kwa ajili ya kuweza kuanza kutengeneza uwiano mzuri zaidi wa kupiga hatua zaidi. Abraham Wayo of course anasifika zaidi kwa kuwa mshambulizi ambaye anatumia akili kubwa sana na nguvu katika mazingira ambayo anacheza. Jezi yake pendwa zaidi ni nambari 37. Katika msimu wa mwaka 2019 2021 amefanikiwa kucheza michezo 45 na akifanikiwa kufunga magoli 7. So mwaka 2021 22 amecheza kunako klabu ya Etoile du Sahel pasipo kufanikiwa kufunga bao kwa sababu ndo alikuwa amekwenda pale kujiunga na wababa hao. Alicheza mchezo wake wa kwanza wa kimashindano Disemba 29 mwaka 2019, na alifanikiwa kufunga katika mchezo wa sare ya bao 2-2 kati ya klabu yake ya Liberty FC dhidi ya Legon City, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 2-2. Mwishoni mwa msimu wa mwaka 2020-21 alifanikiwa kufunga mabao 7 na alifanikiwa kutoa asisti 7 katika michezo 32 ya ligi kuu soka pale nchini Ghana, na amewahi kutoa tuzo ya Man of the Match kwa maana ya mchezaji bora wa mchezo katika kule nchi ya Ghana. Mwishoni mwa msimu aliibuka pia kama mfungaji bora wa klabu ya Liberty Professional pale nchini Ghana baada ya kuweza kufanikiwa kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuweza kupambana. Lakini aliwahi kwenda kufanya majaribio katika klabu moja pale nchini Norway, lakini bahati mbaya hakuweza kupata nafasi ya moja kwa moja kwenda kufanikiwa. Amehusishwa na vilabu kadhaa pale nchini Ghana, ikiwemo klabu ya Asante Kotoko, lakini pia klabu ya Heart of Oak ya pale nchini Ghana. So katika klabu ya Etoile du Sahel tarehe 30 ya mwezi Agosti mwaka 2021 alifanikiwa kujiunga na wababe hawa kutokea nchini Tunisia kwa kandarasi ya miaka 4 hadi mwaka 2025. So hajawa na wakati mzuri sana kunako klabu ya Etoile du Sahel Sportif kutokana na mazingira ya ugeni ambayo anakabiliana nayo katika uwiano wa wazi zaidi. Wao wanaweza kutengeneza uwiano mzuri zaidi wa kuweza kupata kijana ambaye anaweza kutengeneza kitu kikubwa pia katika kikosi chao, katika kukabiliana na ugumu wa mashindano na ukubwa wa mashindano ya kimataifa. Hii sio taarifa ngeni zaidi kwa wananchi na Young Africans. Huyu mchezaji amependekezwa na mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi kwa sababu watu wake wa karibu zaidi waliwahi kumuona akifanya makubwa zaidi pale katika nchi ya Tunisia. So katika ripoti ya mwalimu akawa amempendekeza ili kuhakikisha anakuja ndani ya kikosi cha Yanga na kutengeneza uwiano mzuri zaidi wa kuweza kujiunga na wananchi wenye hasira kali. Abraham tayari amesaini kandarasi ya miaka 2 kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Young Africans, na hii ni njia rasmi ya Heritier Makambo kwamba huenda akaondoka, na kumekuwepo na tetesi na ripoti mbalimbali kwamba kuna baadhi ya wachezaji kadhaa ambao wanaitumikia klabu ya Young Africans wataondoshwa kimataifa katika dirisha dogo la usajili kupisha usajili mpya kwa lengo la kuweza kuboresha kikosi cha Young Africans kuelekea katika mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hizi update ni kubwa sana na uwiano ni mkubwa sana wa mazingira ambayo yanaonekana kuzungumzwa kuwahusisha baadhi ya wachezaji, na wachezaji ambao wanahusishwa yuko Gael Bigirimana, yuko Heritier Makambo, Tuisila Kisinda pia, lakini mara kadhaa pia amekuwa akihusishwa katika eneo hili Bernard Morrison kutokana na matukio yake ya utovu wa nidhamu, pamoja na kwamba uongozi bado kama umeendelea kumvumilia hivi katika uwiano wa wazi ambao unazungumzwa zaidi na zaidi. Unazungumziaje taarifa na profile ya bwana mdogo Abraham Wayo ambaye anatokea pale nchini Ghana, ambaye ametajwa tayari kusaini kandarasi ya miaka 2 ndani ya klabu ya soka Young Africans, na kinachosubiriwa tu ni yeye kuwasili kwa ajili ya kuja kujiunga na wananchi? Maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe.